Ambayo inaonekana kwa mbali ni Pride hoteli ya Ruangwa ikiwa inanawirisha wilaya ya Ruangwa, hoteli ambayo bila shaka inapendeza kweli kweli milimani, lakini timu zote mbili ndio zinatoka sasa. Mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Mbekenyela, sehemu ambayo ipo migodi ya Namungo wa Majaliwa Stadium. Kwa kweli inapendeza kweli kweli na uwanja ukiwa unavutia. Hakika tunasema siku zote michezo kusanya. Reliants Lusajo akiwa anawaambia mimi nitaanza upande wa kaskazini kupeleka kusini, huko Fulu Zulu Maganga akiongoza wenzake akiwa anaendelea katika kikosi hiki cha Namungo, lakini Abdul Omar Amahama upande wa kulia, Abdul Razak Mohamed yeye atakuwa eneo la katikati, mlinzi wa nyuma Emmanuel Hana Janza, huyo kocha wa Namungo. Charles Boniface Mkwasa katika benchi la Ruvu Shooting. Lakini filimbi ya dakika 45 katika mchezo wa kwanza kuchezwa usiku katika uwanja wa Majaliwa Stadium kutoka hapa Ruangwa, Lindi. Karibu sana kuletea matangazo haya ya NBC Premier League kwa dakika zote 90. Ulama Eid Salum niko hapa. Weka mpira moja mrefu ndani, unagongwa kichwa, unatolewa nje, kona hiyo hapo. Kwenda kunusuru mauzauza yale katika eneo la Namungo. Hakuna kona sasa. Weka kona moja ndani huku, inajibiwa kichwa lakini unapita. Weka mpira moja ndani huku, unajibiwa kichwa lakini unapita bado, umiliki kwa Namungo inapigwa lakini mpira unakwenda nje. Reliants Lusajo kwenda kuchonga kona. Hassan Kabunda weka kona moja ndani huku, inajibiwa kichwa lakini unatoka tena upande wa pili. Ilipigwa ile, akaenda kuicheza Reliants Lusajo, akaenda kwenda kutoa nje. Hiyo hapo kwenda kubabatiza Haruna Chanongo. Jacob Raymond Masawe kwa Hassan Kabunda tena. Jaribu kuweka mpira moja ndani kine kaa vizuri. Msonjo inapigwa tena Shiza Ramadhan. Bado Namungo, Jacob Raymond Masawe, Kabunda Hassan kine katiliwa Frank Nchimbi. Kabunda inakatika katika njia Hassan Kabunda. Piga cheka kina kataliwa, mpira unatoka nje. Jaribu kunyanyua sasa, cross moja maridhawa anagongwa kichwa. Mpira unatoka eneo la hatari. Kwenda kuchezwa ile cross. Ali Kombo aliruka lakini alikuwa mfupi. Kwenda kurusha mpira moja mrefu kule. Shiza Ramadhan Kichuya weka moja ndani, nafasi za kuna nje, off target. Kina mpira ukatoka. Kwa utizama tu mlinda mlango Hussein Masalanga. Kwenda kucheza tena mpira Godwin Blessing anawekwa chini kule, ni foul. Kadi ya njano. Alikwenda kucheza mpira wa Godwin Blessing akakutana na Roland Msonjo. Kwenda kuiweka ndani nafasi nzuri lakini akamata goalkeeper Hussein Masalanga. Miongoni Namungo cheza na Emmanuel Asante. Kabunda Hassan. Kabunda! Kiangalia Hassan Kabunda jaribio ambalo kwenda kufanya, kwenda kujigonga bila shaka. Tazama vizuri. Kwenda kujigonga kwenye mlingoti, alikwenda mwenyewe. Katika njia wanajaribu kupita sasa Chanongo kwa Shabani Msala. Nafasi kwa Namungo, ameni kwa Ruvu Shooting, mpira unatolewa nje. Kwenda kuchunga kona sasa katika lango la Namungo, inapigwa ile. Maganga anashindwa control mpira, anacheza tena Abdul Razak. Cheza mpira pale Emmanuel Asante. Reliants Lusajo. Mpira wake umekwenda nje, goal kick. Kwenda kuweka tena mlinda mlango Sen. Anajitengenezea sasa Shiza Ramadhani Kichuya Shiza. Nafasi tena! Anakataa Hussein Masalanga lakini tayari alikwisha utea bila shaka. Naam. Mazingira mazuri lakini alichelewa, mpira ukatoka ule katika miguu yake. Godwin Blessing wakati anakwenda kucheza tena anaambiwa tayari ulikwisha utea.
Tengeneza mipango Ruvu. Abul Kasim Suleiman, Chanongo Haruna wanapita tayari ukishaotea. Shooting watu wanatengeneza mipango. Mpira ulianzia alipo Haruna Chanongo, hiyo hapo Uluzuma Ganga alikuwa peke yake. Tafsiri ni San katika njia, wameachana na Namungo. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni foul lakini ni nje. Anasema ni nje 18. Blessing kwa upande wa Namungo. Tazama vizuri, walikwenda kucheza Golden Blessing alikutana na Ali Kombo. Miguu ya Ali Kombo ilikwenda alipo Golden Blessing. Hassan Kabunda, Shiza Ramadhani Kichuya kwenda kubabatiza ukuta ule. Piga vizuri, kakataa kupita katika ukuta. Mchezaji wanne wa Ruvu Shooting. Shiza tena jaribu kuweka ndani kona. Shiza weka kona moja ndani juu juu, nagongwa kichwa, unarudi tena, unakaa vizuri. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zitano pamoja na restaurant, na dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana Ruangwa, karibu Lindi, NBC Premier League. Jaribu kukaa vizuri sasa. Haya, nafasi Reliants Lusajo. Safari ya Reliants Lusajo hiyo hapo, ulikataa ule mpira kutii. Mwamuzi asema mpira urushwe kuelekezwa Namungo, yuko chini. Wakati anakwenda kucheza mpira alikutana na kiatu kwa Abdul Razak Mohamed kia nyuma yake. Shabiki bado wametulia, wako tulivu wakisubiri tu zawadi kutoka kwa timu yao ya Namungo. Mwamuzi wakati akwenda kuanzisha tena ule mpira kwa Abdul Razak Mohamed. Cheza tena na Emmanuel. Kadi ya njano bila shaka kwa Emmanuel, asante. Huu hapo tazama. Akiwa anakwenda nje Abdul Haj. Abdul Haj Omar. Michael Aidan chenga, weka kona nzuri huku inapita, lakini wanakataliwa bado. Maganga Full Zulu bado miliki ni wa kwao sasa, inaikwa ndani Mpoki. Kamata Jonathan Nahimana. Unaweka mpira moja ndani sasa, anagongwa kichwa, mpira unakwenda nje. Frank. Tazama, alikwenda akapiga heda ile, kwenda kuwekwa tena chini, ni foul. Anakwenda kutoa kadi ya njano Manuel Asante, kadi ya njano kwa upande wa Namungo Football Club. Inamlazimu kwenda nje Esther Adaebet akiwa anamweka kwenye kumbukumbu zake, akaiweka ile ya njano, akatoa ile ambayo ni adimu sana kuonekana, kadi yenye rangi nyekundu ambayo imemfanya kwenda kulala pale chini na anakwenda ndani. Anatulia Namungo. Hamisi Alifa Kabunda Hassan anajaribu kupita lakini anawekwa chini, foul. Mwamuzi mkali. Hey.
Ana maskara. Inachezwa nafasi, Reliants Lusajo. Reliants Lusajo anamwambia ndio mimi hapa. Wakati wa utambulisho wangu mlisimama, na sasa kama nawaambia simameni tena. Hamwezi kukaa dakika zote hizi bila kusimama. Anawatanguliza Namungo. Reliants Lusajo. Namungo akicheza pungufu ya mchezaji mmoja, wanakwenda kuwaduaza Ruvu Shooting. Ruvu Shooting hawana furaha. Hawana furaha na mwamuzi wa pembeni meza kuu Hassan Diziraru anaonekana kusimama miongoni mwa viongozi wa Namungo. Omar Kaya, kadi ya njano inatoka kwa mwamuzi Esther Rabet kwa Michael Aidan.
Bado unatembea mtu kaumba.
Na hamaki kweli kweli Michael Aidan kutokuelewa kipi ambacho kimetokea katika lango lao. Tazama, ulichezwa ule mpira kana kwamba ulikuwa hauna madhara. Hussein Masalanga alikuwepo, Reliants Lusajo ndio huyo huyo, Hussein Masalanga mlinda mlango ndio yule yule. Bao la kwanza kwa Namungo katika nyasi bandia, mechi ya kwanza ikichezwa usiku. Jaribu kupita nayo sasa huko Samson Joseph, wanakaa vizuri, unarudishwa tena Michael Aidan. Hey. Jonathan Nahimana jaribu kutafuta njia wapi apite na kuwekwa chini Michael Aidan. Tafsiri ya mwamuzi ni foul. Kadi inatoka kwa Michael Aidan. Hiyo hapo. Cheza mpira moja mrefu ndani, kuna nafasi kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Fulzulu Maganga, ile heda yake ingetulia. Hey. Kauona mlinda mlango Jonathan Nahimana. Kwenda kucheza mpira moja mrefu, anakamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Weka mpira moja mrefu, unajibiwa kichwa, unaonyesha kwenye hatari. Ruvu amecharuka, Chanongo kainyanyua, lakini Jonathan Nahimana. Jonathan Nahimana. Naam, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League katika uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi zinamalizika hivyo, wakipoteza alama zote tatu Ruvu Shooting. Kuiona Namungo hiyo hapo safari ya kupata alama tatu. Reliants Lusajo alikwenda kuandaa mlinda mlango Hussein Masalanga, alikuwa na Frank Nchimbi, wakapishana naye tu, ndio huyo huyo Reliants Lusajo. Bao moja ni zawadi kwa wana Ruangwa, kwa Namungo Football Club. Lakini katika safari ya kufanya vyema katika msimu wa NBC Premier League kwa Namungo Football Club, Reliants Lusajo ameonekana kuwa kipenzi cha wana Ruangwa. Walisimama wakati anatambulisha, akaambia nyanyukeni tena. Mechi ilikuwa 50-50, unasema ama 50 kwa 50. Mechi ya namna ukifanya kosa moja unaadhibiwa, na ukishaadhibiwa unakuwa.